Mimi sijawahi kuona, yani mpaka nimefikia umri huu sijawahi kumuona mchawi mimi. Leo ndo nimekuja kuona. Unajua ni vitu vya katika ulimwengu huu unakuwa hivi. Yaani ni kitu ambacho kinatisha kiukweli, yani kinaogopesha. Yaani mpaka moyo unaogopa. Ina maana huyu mtu ni hatari kiasi hichi, unajua eh? Yaani unajenga hofu.
Wa chaneli yetu kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Mama Juma, ni Mama Latifa, ni mama yake mkwe na Khadija, yule ambaye tumemshuhudia leo akiwa na mama yake wakiwa sehemu fulani mbaya sana. Tupo hapa kupiga naye story. Yeye ndo mama mkwe wa Khadija. Kwanza tujue mawili matatu juu ya hayo, tujue vile vile kuhusiana na mama yake. Mama, habari ya leo?
Safi.
Upo poa wewe?
Mimi niko poa.
Mama, kwanza niambie tofauti ya sasa hivi na zamani. Sasa hivi mmemrudia sana Mungu, mnamtegemea sana Mungu, na kipindi kile, kipindi chenu kile kidogo tu mambo yenu ni ya kichawi. Inakuwaje sasa hivi na kipindi kile?
Kwa sasa hivi yani kiujumla tuko huru sana.
Uhuru
Kabisa, yani amani, yani tuna amani tele yani.
Mnajiamini sana timu hii, hamtishwi tena na mambo ya kichawi.
Kabisa. Mungu ndo kila kitu.
Okay. Leo mama, kwa sijui ni kama ni mara ya kwanza, lakini kwa sisi ni mara ya kwanza tumeshuhudia watu wakiwa wamegandishwa, wamesema wachawi wamegandishwa, wameshindwa kuondoka. Kwanza imelipokeeje lile?
Mimi kwanza kwa ujumla wangu, yani nilivyoona, kwanza nilivyoambiwa nije eneo la tukio, kwanza mimi sikuamini. Maanake mimi huwaga sipendagi kusikilizaga maneno ya kuambiwa, ndo kawaida yangu. Ndo nikatoka pale naenda namkuta mkwe wangu, yani kwanza sikuamini. Yani inabidi tu nibaki kimya nimwangalie tu Khadija. Yaani unajua ambacho kitu sikukitarajia. Ila ndo hivyo.
Unafika pale unamkuta mkweo ndiye mchawi. Ulikuwa kwanza unajua kwamba yule ni mchawi, yani kwamba kwa kiasi kile?
Yaani mimi nilijua tu mama yake anamshirikisha, kumbe naye mwenyewe pia yuko, yani inaelekea ameiva kabisa yani. Yaani kitu cha kustaajabisha kiukweli, nilichoka. Yaani nimechoka mpaka sasa hivi namwazia sana ule mdada. Yaani namwazia sana mkwe wangu, sijui ameingia katika ulimwengu gani alokopo yeye.
Tunajua kwamba ulikuwa unajua Khadija ni mchawi anashirikiana na mama yake, lakini je, umewahi kumfikiria kwamba labda amefika kiwango hicho cha uchawi kwamba kwa yale aliyokuwa anayafanya siku ya leo?
Mimi nilimjua mama yake anamshirikisha shirikisha labda katika hivi vitu vidogodogo, labda kumloga Juma. Sikujua na yeye kama mtu kabisa wa kutoka kabisa, yani ile wa kwenda kabisa, yani hapo kwa kweli niko njia panda kwa kile nilichokiona.
Ukimwangalia Khadija, yale majibu aliyokuwa na kujibu na kile kitu ulichoenda kukiona leo live kwa macho yako, yani unasikiaje? Unamtafsiri vipi yule mtoto?
Na ndio maana alikuwa anajiamini.
Ndio.
Unajua alikuwa anajiamini sana ule msichana. Yaani kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe nikasema kwa nini Khadija anajiamini hivi? Unajua alikuwa hana wasiwasi eh? Yaani hana wasiwasi katika wasichana ambao hana wasiwasi, Khadija hana wasiwasi. Kumbe anajiamini, yuko vizuri kwa mambo yake, ina maana yani hapana. Ila sasa mwisho wa ubaya aibu eh. Katika chini ya jua hakunaga siri. Siri yake kama leo imevumbuka, kila mtu ameona, amejiaibisha, amezalilika. Yaani kiujumla anapaswa tu kwa kweli kumrudia Mungu akatubu kwa hili.
Unalongea ni sawa, lakini bado unaweza ukaangalia, tukiangalia chanzo cha wao kukutwa pale ni mama yake na Hasani, naye anaonekana yupo ni wale wale, yani hana utofauti sana, yani kafanya tu, lakini ni wale wale watu, hana utofauti. Unaona labda kuna afadhali yoyote hapo?
Yaani pale mimi naona Mama Hasani alichofanya kumdhalilisha mwenzie, maana kama amemdhalilisha. Yaani Mama Hasani alichofanya kumdhalilisha mwenzie, mradi kumkomoa. Lakini wote ni wale wale. Kwa sababu anasema ndege wafananao huruka pamoja. Wale walikuwa wanaruka pamoja, na maana tabia yao hii moja. Mama Hasani tu amejiosha nani mwenzie kutokana na uchungu wa mtoto wake, lakini na yeye pia yumo mule mule, bado hajatoka.
Yani kwa sababu tukiangalia aliyewaleta pale ni Mama Hasani na alichofanya ni hasira za mtoto wake. Ndio maana nafikiria, je, hili jambo linatatuliwa hapo? Mchawi kweli, uchawi unatatuliwa kwamba hao watu wanaweza akaacha uchawi au ndio yatakuwa yale yale, wataonyeshana, wakishakubaliana yanaishia hapo?
Yaani mimi nahisi wale, ili swala nahisi halitoisha kwa sababu Mama Khadija hatokubali. Unajua Mama Hasani kamdhalilisha eh?
Kwa hiyo yani wataishia tu kwenye visasi. Sasa mwisho wake sijui hatima yao itakuwa nini. Mpaka sasa hivi mwenyewe hata sielewi nini hatima ya watu wale. Yaani sijui kwa Mama Hassan na kwa Mama Khadija nini kitaendelea hapa katikati.
Lakini unaamini pale uchawi utamalizwa, kwamba wale watu watatolewa kweli uchawi, kwa sababu pale wao wameachiwa huru waendelee, ila kwa masharti, kwa sharti moja tu, wamuonyeshe Hasani alipo. Wakishamrudisha mambo yaishe. Sasa je, uchawi utaondolewa au wale wakishaachiwa wataendelea na mambo yao ya kichawi?
Mimi nahisi mama nani, Mama Khadija au Mama Hassan angetumia busara zaidi, labda angemshirikisha na Mungu. Angemshirikisha na Mungu kile kitu kingeenda, kwa sababu naye pia akatumia njia za zile zile za kishirikina. Kwa hiyo hajafanya kitu. Mimi naona angemshirikisha Mungu, mwanae angerudi, Mama Khadija naye angekaa sawa, kwa sababu mbele ya Mungu hakuna kinachoshindikana. Mimi naona yote hii ndio tatizo lingeisha, lakini kwa staili hii kila mtu anaenda kwa njia za kiza hizi. Yani bado hakuna kinachoendelea.
Kwa njia za kiza hizi inaonekana ni bado. Labda pale wafanyeje jambo ambalo linaweza likakupa imani kwamba hawa watu sasa ni kweli wanaenda kuacha mambo yao ya kichawi? Wakifanyaje watakuwa wamejiosha?
Mimi naona wamrudie tu Mungu wao, wakatubu mbele ya Mungu, waache kila kitu chao. Unajua Mungu yupo kwa ajili ya kutusamehe sisi. Mangapi tumemkosea Mwenyezi Mungu anasamehe. Mimi na imani kila kitu kitasamehewa na kila kitu atakuwa wapya. Unaona, kwa hiyo watakuwa wamezaliwa tena katika wokovu. Mimi naona wamrudie tu Mungu, kila kitu kitakaa sawa.
Wakimrudia Mwenyezi Mungu kwa maneno yako, kila kitu kitakaa sawa. Wamekutisha kwa kiasi gani ulivyoona vile watu yani wachawi hivi? Labda umewahi kuwaona katika maisha yao kwa wachawi kwa macho yako, unasimuliwaga tu, au wewe umeona ni kitu tu cha kawaida?
Mimi sijawahi kuona, yani mpaka nimefikia umri huu sijawahi kumuona mchawi mimi. Leo ndo nimekuja kuona. Unajua ni vitu vya ajabu, vinastaajabisha. Afu yule mtu ambaye ulikuwa umtegemei, unasikia tu Mama Khadija mchawi, Mama Khadija mchawi, lakini hujamuona katika hali ile. Unapomuona yuko katika hali ile, kumbe unasema ah, kumbe ndo akiwa katika ulimwengu huu anakuwa hivi. Yaani ni kitu ambacho kinatisha kiukweli, yani kinaogopesha. Yaani mpaka moyo unaogopa. Ina maana huyu mtu ni hatari kiasi hichi, unajua eh? Yaani unajenga hofu.
Unajenga hofu. Sasa kwa sasa utawatazamaje wale watu, kwa sababu umewashuhudia we mwenyewe kwa macho yako wakiwa wanafanya mambo ya kichawi? Utakuwa unawachukuliaje hata unapokutana nao?
Yaani mimi nasema lile ni vazi tu. Kwa Mungu linavulika tu na maisha yanaendelea. Kwa mfano mkwe wangu mimi Khadija. Mimi Khadija mkwe wangu nitaendelea kumpenda kwa sababu najua kile kitu mbele ya Mungu hakuna anashindikana, ataingia kwenye maombi, atatubu, lile pepo la kichawi lote litatoka, maisha yataendelea mbele. Na mimi mkwe wangu siwezi nikamkataa kwa sababu ule ni mkwe wangu. Unaona, atakaporudi, atakapoamua bwana mama sasa naomba nishirikiane na wewe nipeleke katika njia iliyokuwa sahihi, kila kitu kinaenda sawa, atabadilika tu. Hakuna mtu ambaye abadiliki, kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Mama, unatushangaza kidogo. Unaenda moja kwa moja ni kama kutoa msamaha kwamba upo tayari yule aendelee kuwa mke wa mwanao Juma.
Mimi ndio maana nikasemaje, siwezi kuikataa ndoa ambayo imesha nani mbele ya Mungu. Unaona eh? Ndio maana nikasema sasa hivi nina imani sana na Mungu. Kwa mimi nimeshamsamehe, sisi wenyewe tumeshamkosea sana Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ametusamehe. Ina maana unaambiwa kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Msamehe mtu mara 70. Kwa hiyo mimi yani kiujumla nimeshamsamehe duniani hapa mpaka kesho kwa Mungu. Kwa sababu hayo ni matendo yake mwenyewe. Kwa sababu mimi binadamu siwezi nikamhukumu mtu moja kwa moja.
Una uoga kwamba wale ukiwakaribisha nyumbani mwako, kumbuka hili tayari ni mizigo yako, na kwa kifupi uliwaleta hapa mjini ni wewe, kwa sababu bila Juma kuoa kule hao watu tusingewajua. Uoni kama inakutisha kidogo?
Mimi sasa hivi nyumba yangu iko katika mikono ya Mungu. Hata kwangu akija hawezi kufanya chochote kwa sababu sasa hivi tumeimarika. Yaani tumeimarika. Hawezi kufanya kitu na mwenyewe atakuwa sawa. Hata akija pale ndani hawezi kufanya chochote kwa sababu sisi tunamtegemea na Mungu na nyumba yetu tumeikabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitakachokuwa na hofu tena.
Atakuwa tayari Juma kurudiana na mkewe kweli?
Hapo sasa ndio hilo jibu sasa la Juma. Mimi naongea kwa upande wangu, siwezi kumsemea Juma.
Siwezi kumsemea Juma mwenyewe. Yeye mwenyewe sasa Juma ana maamuzi yake, kwa sababu Juma si mtoto useme nampangia. Ila kwa upande wangu mimi ni hivyo.
Sawa, Mama Juma, Mama Latifa. Hatujamwona hapa mzee Asmani. Yule mzee kwanza ana taarifa hizi?
Yaani ule mzee ametoka taarifa hizi hana, na sijui akizipata sijui itakuwaje kwa mkwewe. Ila na Mwenyezi Mungu atamnusuru tu, atamuelewa. Ni ngumu unajua eh?
Ni aibu iliyoje hiyo kwako wewe, kwa ndugu zako, kwa marafiki zako, kuwa na mkwe ambaye ni mchawi.
Ni vigumu kumuelewesha mtu akakuelewa. Najua hiyo ni sifa mbaya hata katika familia yangu. Manake najua ndugu ataongea mengi, lakini sasa utafanyaje? Lakini ni mtoto yule. Mimi namsikiliza sasa hivi, yani sasa hivi hapa mimi nasikiliza uamuzi tu wa Juma.
Sawa, wewe unasikiliza uamuzi wa Juma, lakini mtaani, yani watu watakuwa wanakuchukulieje wenzako na ndugu wengi wakiangalia kwamba huyu mama mtoto wake ndiye kamuoa binti mchawi?
Wataelewa tu. Wataelewa tu.
Watakuelewa. Huna tatizo kwamba labda watu wanaweza kawa wanakusema sema.
Binadamu huwezi kumzuia kuongea hata siku moja, kwa sababu binadamu amezaliwa anasema. Kwa kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mwisho wa siku mtu ataongea, siku zinaisha, maisha yanaendelea, kwa sababu mtu huwezi kumzuia mtu kuongea. Usimwambie eti fulani usiongee, hapana. Wache tu aongee, wataongea, lakini mwisho wa siku yataisha, maisha yataendelea.
Ndugu yako pale Mama Khadija, yeye bado anagoma goma, anakuambia lazima alipe kisasi. Vipi yeye kuhusiana na yeye?
Na ndio maana nikasema hili swala haliwezi kuisha kwa nguvu za kiza, haliwezi kuisha. Yaani hapa kutaendelea visasi, mwisho wa siku visasi vya damu vitafanyika pale.
Okay. Tukiwa tunamaliza maliza, mpe neno moja Mama Khadija. Mama yule mshauri, mama mtu mzima mwezio yule.
Yaani mimi sasa hivi ninachomwambia Mama Khadija, ameshafanya maovu mengi, mwisho wa siku ubaya wake umedhihirika, amepata aibu, amejidhalilisha yeye mwenyewe, amemdhalilisha mwanae, kwa sababu bila yeye mwanae asingedhalilika vile. Unaona mwanae amemtia aibu kupitia mama mtu. Sasa kama mama inabidi ujifunze, mtu mzima mwenzangu, hizi zama toka umefanya umepata faida gani? Hujapata chochote. Kikubwa tu mrudie Mungu wako, acha hayo madude madude yako, mkaribie Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa, utaoshwa na utakuwa safi. Mwenyezi Mungu anawapokea watu wenye dhambi.
Mwenyezi Mungu anawapokea watu wenye dhambi, ndivyo anavyomaliza hivi mama yetu, Mama Juma, Mama Latifa, mama mkwe wa Khadija. Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.